Ah, hii ni ya nini hivyo?
Sanitizer.
Na hii na usiniumize.
Pastor, 35.2.
Faite 35.2, seat number 3. Ya, karibu sana brother. Faite, mbona haujakuja na mke wako? No, rudisha mask please.
Pastor, hata niko na zinda sana. Mimi tangu hii mambo ya corona ianze, nimekuwa na zinda sana.
Yes. All right.
Saa hii mtoto, ng'ombe zangu, hata mbuzi, bibi alikalia deposit akachukua zote na akaenda. Sasa hata nimebaki peke yangu kwa nyumba.
Pole sana, pole sana. Faite, karibu, nitakuombea baada ya ibada.
Asante Pastor.
Karibu sana. Oh.
Unaosha watu gani basi huku kuna kulwa?
Ni sheria za hii nchi, fuata sheria, Brother Steve.
Sanitizer, you have to sanitize.
Ona.
Hii ni kuharibu maye.
Brother Steve, weka mask vizuri.
Excuse, wait, wait. 37.6.
37.6. Na Brother Steve, leo umetembeaje?
Yes, pasi. Nimekawia sana bila kupika, lakini nilipitia kwa banki kidogo nikuangalie niko sawa leo.
Oh, yeah, okay, kwa leo tutakuruhusu tu, lakini tutajitenga kidogo. Kaa kwa seat number 5.
Ah, sivyo bwana.
Haya brother.
Hey, wait, hey, keep social distance.
Ah.
Ah, ni ndugu yangu bwana.
Najua. Msisalimiane hapa kanisani.
34.4.
Shifra baby, mbona haujajifunga mask?
Yeah.
Aki pasi, by the way, siwezi manage like unajua huko.
Excuse, kaa kwa seat number 5. Yes? On this seat here. Mbona haujajifunga mask?
But they pasi, siwezi survive like hii mask by the way, nimekuja kutafuta soko church. Itabidi tu umenielewa like ai, hapana, siwezi manage kupumua, utanielewa tu.
Shifra baby, in case polisi akiingia hapa, utabeba msalaba wako mwenyewe.
Ni sawa tu pasi.
Nitakuombea baada ya ibada.
Sanitizer, please. Wait, wait. 36.6.
Ngoja, Brother Israel, wapi mask?
Yes, Pastor. Pastor, mimi amesahau max yangu huko kwa nyumba. Mimi alikuwa nakuja lakini amesahau kidogo pastor.
Pole brother, sitakuruhusu. Kulingana na sheria ya hii nchi, sitakuruhusu. Tafadhali itabidi tu urudie mask.
Pastor, mimi ametembea kutoka huko, mimi amekanyaga mpaka hapa. Wewe unataka mimi atembee tena nirudi mpaka huko, nirudi na mask yawa?
Unajua ni sheria ya nchi yetu, ni sheria ya nchi yetu. Tumesukumwa sana hata sisi watumishi.
Sawa, hii sheria anakuja kila siku, itavunjika tu. Na pastor, mimi anauliza hii ile sadaka yangu mimi amekuja nayo, niende nayo ama niwachie asa?
Hey, ngoja kwanza, sadaka tuma kwa namba ya Asha. Alta namba yake, tuma sadaka before uende please.
Sasa mimi hapana, iko nayo ndani ya simu, mimi iko nayo cash, yani cash kwa mkono. Sina pesa kwa simu, niko na cash.
Saa hizi kanisani hatudeal na cash. Hatudeal na cash. Nenda ukifika madukani before ufike kwa nyumba kuendea mask, tuma pesa kwanza ndio uendee mask. Please.
Sawa, asanti pa. Na mkimaliza kuomba munikumbuke kwa maombi pia, sawa?
Sasa Brother Israel, usisahau kutuma sadaka.
Asanti sana pastor.
Yes.
34.4.
34.4.
Yeah.
Alta. Hii ni nini unafanya? Mbona unakubali waingie wakiwa wawili?
Pastor, but she...
Wame keep social distance.
No, she's pregnant and we have to allow her.
No, huyo mtoto ndani ya tumbo ame keep social distance na mama yake?
In fact, she has a mask, Pastor. We have to allow her.
Huyo mtoto ako na mask? Eh?
I didn't know that that is supposed to have a problem because, you know, she's pregnant.
Altar. Wewe umekuwa usher kwa hii kanisa kwa miaka mingi sana. Please.
Yes.
Pasi, hapana, huwezi ongea hivyo. Huyu ni mama na mjauzito. Sasa unaulizia nini?
Ile kitu tutafanya. Hebu simama kwanza boss baby. Simameni tu wote wawili vile mko hivyo. Msishikane. Wewe umesikia sheria vizuri, usiingie kanisani na mtoto. Na wewe mnakuja wote wawili. Wapi mask ya mtoto? Wapi mask ya mtoto?
Lakini si sasa ninaona hiyo wako na mtoto mwingine ndani ya tumbo.
Huyo mtoto lazima akuwe na mask. Ni lazima.
Sheria ya Kenya inaongea mambo ya nini ya mtoto akiwa kwa tumbo.
Hatakikani, lazima keep social distance. Hawaja keep social distance. Sasa please, boss baby, tafadhali utaturuhusu. Lakini before uende, tuma sadaka kwa simu ya altar.
Hey, pasi, itabidi tu umekuwa msilent kwa sababu gani? Ako na mimba na atavalishaje mtoto na ako na mtoto ndani ya tumbo? Pasi, wacha za hivyo.
No, huyo mtoto ndani ya tumbo ame keep social distance na mama yake?
In fact, she has a mask, Pastor. We have to allow her.
Huyo mtoto ako na mask?
Hey, pasi, hapana, huwezi ongea hivyo. Huyu ni mama na mjauzito. Sasa unaulizia nini?
Pastor, naomba tu tumruhusu kwa leo. Just please.
Wakiwa wawili kanisani na hawaja keep social distance?
Yeah, for today.
No, pasi, unajua haieleweki cause ako na mtoto ndani ya tumbo, so social distance ni ya nini pasi? Itabidi tu mtuelezee vizuri, sisi mnatuchanganya.
Si tunafuata sheria ya nchi.
Hata wewe nikuulize swali, kila mtu ameingia kwa mlango pale amesanitize. Huyo mtoto ako ndani atasanitize na mkono aje akiwa kwa nini?
Kulingana na sheria hatuwezi kubali mtu aingie na mtoto.
Kwa tumbo.
Kwanza mtoto atakikani kanisani. Anyway, tutamkubali tu kwa leo, lakini nitamuombea baada ya ibada. Sasa nataka ibada ianze.
Habari zenu.
Wanako nzuri sana askari.
Bwana Yesu asifiwe. Muko salama?
Tuko salama.
Najua mnaelewa kile kinaendelea, ni patrol tu.
Yes.
Tunaangalia kama mnaangalia sheria ya serikali.
Tumefuata zote.
Naona mmeweka mita vizuri, mita 1.
Yeah, exactly.
Mnaendelea kuchukua temperature ya watu.
Temperature tumepima yote.
Kitabu ya temperature iko wapi?
Okay, kidogo tu askari. Temperature iko sawa, lakini brother Steve ndiye amepitiza tu kidogo. Yake ni 37.6.
Ayayaya, si mliambiwa wakati kwa briefing, mliambiwa inatakikana ikifika 37.5 mnamtenga. Sasa hiyo kuna mambo na contact.
Lakini yake ni kupita tu kidogo.
Hiyo sasa imepita sana kwa sababu mnakaa mahali moja na ni kwa room moja na kuna ile mambo na contact tracing, kwa hivyo lazima tuandamane wote twende kwa quarantine.
Kidogo tu, hiyo haina shida.
Watu wengi
Askari, nakuomba tu.
Ai, hakuna hiyo maneno.
Askari mpaka mimi na hata
Kama ni mtu
Ai, hapana, Steve
sijakutana na yeye.
Kwa hivyo tutaandamana tu hivyo hivyo.
aende peke yake pasi, no.
kama ni
Hata gari iko hapa nje, nimekuja nayo, ni kuingia tu kwa ndani ya gari mara moja kwa sababu tuondoke tu.
Hapana, mchungaji no, Steve aende tu peke yake.
Askari, si ungemchukua tu yeye peke yake kwa
unajua sisi
Yeah.
sababu yeye ndiye amepitiza.
hata hatujasalimiana
Sisi temperature yetu iko sawa.
Yeah. Steve aende tu peke yake.
Kulingana na sheria mmekaa wote mahali moja mpaka nyumba tena ikuwe fumigated ndio watu wengine wanaweza ingia. Kwa hivyo tutaandamana tu moja moja hivyo mpaka kwa station. So kila mtu toke nje, gari iko hapa nje, ni kutoka tu moja moja tukiingia.
Temperature yako ndio mbaya.
Aya.
Nani?
Sasa hey.
Tusimame.
sasa unajua hata niliacha chakula kwa meza bwana.
Tuingie tu tukiingia kwa gari tu moja moja.
Niliacha chakula kwa
Angalia.
Mbona mquarantine watu huko nani?
Distance, weka distance, weka distance, tuingie tu mara moja.
Mchungaji naona ni wewe ndio ulimkubalia aingie.
Ni kukanyaga nani?
Mimi hata usinikaribie.
Tukanyage tu hapo moja moja.
Mimi hata usinikaribie wewe.
Ni kutembea gubigubi mpaka station, lakini iko gari hapo nje. Hapana karibiana.
Wewe usiguze mama mjamzito.
Ni 14 days tu, alafu baada ya hapo 14 days mtarudi mtaendelea na kanisa. Tembea tu pole pole tu mama, mjikaze tu. Pole pole tu. We, nani ingia ndani ya gari nani? We, hapana, ingia haraka haraka nani?